Naomba tuingie katika nafasi yako zaidi. Ni juzi tu ambao Mheshimiwa Rais aliweza kukuteua kuwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, Bi Zainabu.
Mm.
Nahisi tayari kazi imeanza. Labda kwa mara ya kwanza unaonekana ndo unaongea baada ya kuwa mkuu wa wilaya kama sikosei. Labda neno ambalo unaweza kuambia watu wa Bagamoyo na sehemu zingine, changamoto ambazo umekutana nazo na vitu gani ambao tayari umeshaanza kuvifanyia kazi baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais. Tumia nafasi hii, samahani.
Kwanza niseme changamoto ambayo nimekutana nayo kwa mara ya kwanza kabisa, ambayo naweza nikasema niliona ni mtihani sana. Wiki ya kwanza tu niliyoteuliwa, palitokea mgogoro mkubwa sana baina ya wafugaji aina ya wanaoitwa Wabarbaig, lakini sisi kule wanawaita Wamang'ati. Walikwenda kuvamia kwenye eneo la mkulima, wakavamia shamba lake na wakampiga yule mkulima mpaka wakamchoma mkuki akapoteza maisha. Kwa kwangu ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Okay.
Nimefika tu ofisini, unakaa wiki moja tu, tena ilitokea wakati niko nimepelekwa Dodoma kwenye mafunzo ya wakuu wa wilaya.
I see.
Kwa hiyo nilikutana na mtihani huo. Kwa hiyo ninajua kwamba migogoro ya ardhi ni mingi na imegawanyika, imegawanyika. Kuna migogoro ya wakulima na wafugaji, kuna migogoro ya wawekezaji na wananchi ambao wanagombania fidia. Wananchi wanatakiwa kuhamishwa eneo la uwekezaji, lakini mwekezaji anawaahidi atawapa fidia ama atawafanyia maendeleo, lakini hatekelezi. Hivyo vyote ni changamoto inaongeza migogoro kwa kweli. Na pia kuna migogoro ya ardhi ya mipaka kati ya vijiji na vijiji, hiyo nimekutana nayo. Kuna migogoro ya ardhi ya watu binafsi. Kuna maeneo kwa mfano Mapinga kule, wako watu ambao wamejitengenezea kikundi chao. Utakuta kuna mtu anajiita mmiliki wa eneo, mwingine anajiita dalali, mwingine anajiita mwenyekiti wa kitongoji, na wanatengeneza hadi muhuri, alafu wanatafuta mteja wanamuuzia kiwanja ambacho sio cha kwao. Na utakuta wanauza kiwanja hicho hata mara tano kwa watu watano tofauti. Kwa hiyo wamesababisha mgogoro mkubwa sana kwenye jamii. Na watu hao, hicho kikundi kinatokea Dar es Salaam. Sasa vyombo vyangu vinaendelea kufanya kuwafanyia kazi au wahusika na tutawakamata tu. Lakini nitoe rai kwa wananchi ambao wanamiliki maeneo yao huko. Hebu wapime maeneo yao, wahakikishe wanapata hati. Maana hiyo ndio itakuwa suluhisho kwa upande wao. Na kwa upande wa wakulima na wafugaji, nitoe rai kwa wafugaji na wakulima waishi kwa kuheshimiana tu, kwa sababu kila mtu anao haki ya kikatiba ya kufanya shughuli zake za maendeleo. Sasa unapomkuta mwenzako ameamua kutumia ardhi yake kwa ajili ya kilimo, huna haki wewe ya kwenda pale kutumia mabavu kutaka ng'ombe wako wale pale chakula cha mwenzako ambaye ametumia nguvu kukiandaa mpaka kikafikia hatua ya kuvuna. Kwa hiyo ninawasihi wananchi waheshimiane, waishi kwa kuheshimiana. Na kwa upande wa wawekezaji, kwa kweli ninawasihi, sisi tunahitaji sana wawekezaji, tunawaheshimu sana kwa sababu tunajua uwekezaji utaondoa kero ya ajira kwa vijana wetu. Sasa tunaomba wajitahidi basi kupunguza, wasiwe sehemu ya migogoro. Pale ambapo wanatakiwa kulipa fidia, wawalipe wananchi fidia ili waweze kuwa huru kufanya shughuli zao za uwekezaji kwenye hayo maeneo husika.